Yes, hii ni Manye Media, nimempata mwenyekiti, atajitambulisha ni mwenyekiti wa upande gani, wa wazee, vijana ama wa hapa hapa Louisville, Kentucky. Lakini hapa ni Louisville, Kentucky na nimepata fursa ya kukutana na kiongozi na atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Kiongozi, karibu Manye Media.
Asante sana rafiki.
Pole kwanza kwa misiba, maki ni misiba, sio msiba, ni misiba.
Kweli kabisa.
Imekuwa mingi sana hapa nchini Marekani na hususani katika hii area ya center tumekumbwa sana sisi Wakongomani wa Bembe na hii misiba mingi ambayo inatokea kwa magonjwa na habari kama hizi zilizopo. Labda wewe kutokana na hiki ambacho kimetufanya sisi tufike hapa, unaweza ukatuambia ni kwa ufupi sana ni kitu gani kinaendelea?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, niseme asante kwa kupata nafasi kama hii ya kuongea pamoja na wewe.
Ndio.
Na kulingana na hivyo tu, kwa majina naitwa Francois Isaya, ni mojawapo wa viongozi wa M ya Mbondo hapa kwetu Louisville.
Ndio. Asante.
Kulingana na hivyo tu, endapo kama unaona watu ni wengi hapa na watu wapo hapa, ni kulingana na msiba mzito tulioupata wa mama yetu anayeitwa kwa jina la Nyota Bawili.
Ndio. Ndio. Nyota Bawili.
Huyu mama ni mwanamama ambaye ameolewa na ana watoto takriban 6 au 8 hivi.
Ndio.
Na binafsi tunavyoongea hapa, huyu mama anaishi kwenye ni hapa Louisville kwenye mtaa wa Americana, maeneo ya Wabash Place pale.
Ndio. Ndio.
Mama huyu amefariki kwa kupigwa risasi.
Ndio.
Ndio. Ndio maana unaona watu wapo hapa leo, ni siku ya matanga ya kwenda kumsindikiza makaburini.
Ndio. Asante.
Yeah.
Ilikuwa lini alipigwa risasi na muda gani na nini kilisababisha mpaka hivyo?
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi ile iliyopita.
Ndio.
Mama huyu ilikuwa kwenye mida ya usiku, alikuwa kwanza ni mjamzito wa miezi 6.
Wow.
Aha. Alikuwa amekaa nyumbani mwake, si kana kwamba alikuwa anaenda na zurura nje.
Ndio.
Mida ya usiku takriban kwenye mida ya hivi ya saa 6 za usiku, saa 7.
Ndio.
Baada ya pale tu ghafla wanaangalia angalia nyimbo kwenye TV kule, mume wake alikuja kustukia kitu kinalia kwa kishindo, wakastuka. Amekaa kwenye kocha, akamwangalia mke wake hivi, mke wake akakuwa kama mtu ambaye anasema nakufa. Mtu papo hapo akatoa ulimi nje na mtu akaanguka kwenye kochi, kaangalia damu imetoka na ubongo kidogo hapa, kamsababishia mtu mauti moja kwa moja. Baada ya pale akaingia kwenye harakati ya kuita wahusika, serikali kafika pale kafanya mambo yake, na leo tumeruhusika kwenda kuzika mtu. Ndio sababu tupo hapa siku ya leo.
Asante. Mwenyekiti, sipendi sana kuzungumzia habari za ni nani mnamuhisi na nini, kwa sababu hiyo ni kazi ya serikali.
Ndio.
Ninachotaka kujua kwamba kutokana na ulivyosema kwamba mama alikuwa ni mjamzito, je, kile kiumbe kilichokuwa tumboni kilipona ama na chenyewe kiliondoka jumla?
Ndio. Nafikiria tu kwa mafikiri yangu kile kiumbe kitakuwa kimeondoka, sababu baada ya mama kupigwa risasi alitoa ulimi nje akaanguka pale kwenye kochi, ndipo alipofia. Sasa kwa ule muda aliochukua takriban dakika kadhaa, kiumbe kitakuwa kimeondoka, akikusalimika kwa kweli.
Kimeondoka. Kwa hiyo tulipoteza watu wawili kwa wakati mmoja.
Ndio, ni kweli. Ni kweli.
Najua hii kesi iko serikalini.
Kweli.
Nyinyi kama viongozi wa Umoja wa Wabembe ama M ya Mbondo Louisville, Kentucky, mmechukuaje ili swala? Mmelichukuliaje? Na nyinyi mnafanya uchunguzi wenu na baadaye labda mnaweza mkatuambia nini kinaendelea, ama baada ya serikali kuwa imefikia kikomo cha mwisho, kuna kingine kitu ambacho mnaweza mkatuambia baadaye kwa ajili ya hili?
Ni kweli, ni kwamba tu baada ya tukio hili kutukia, sisi kama sisi Emu ya Mbondo tulionana na serikali na tukakabidhi serikali mzigo.
Ndio. Ndio.
Nafikiria kwa sasa hivi sisi hatuna uchunguzi wote tunaofanya, ila tumeacha vyote kwenye mikono ya serikali. Na amini kupitia serikali tutapata jibu tosha.
Sawa. Tutapata jibu. Sawa, mimi sitaki kusema sana, mimi ninachosema ni pole sana kwenu, na kiukweli tumeona mwili wa marehemu hapo na tumekuja sote kuuaga kwa jicho letu la mwisho, na kila aliyoko hapa ni mtu ambaye amejifunza kutokana na haya yaliyojiri.
Ndio. Ndio.
Wewe kama kiongozi kwa taifa la Wabondo, unataka kutuambia nini sisi watu tunaoishi hapa Marekani kutokana na haya masuala yameanza kupigana risasi yaliyotusababisha sisi leo tuko hapa?
Ni kweli tu kama mimi binafsi kwa maoni yangu, kitu cha kwanza nitakachoshauria taifa letu la Wabondo, tumkaribie Mungu sana.
Ndio.
Moja, kwa sababu yeye muweza wa yote, ni yeye anaweza kila kitu. Mfano tu binafsi, hebu fikiria ndugu yangu, yeye mtangazaji. Mtu amekaa nyumbani kwake, amestarehe, anaangalia nyimbo za kwaya, ametulia, risasi limetoka kwenye dirisha likaja kumpata. Ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo cha kwanza nitakachosi taifa letu la Wabondo, tusimsahau Mungu.
Ndio.
Tumsogelee Mungu, itakuwa ni jibu tosha kwetu. Sababu sisi kama binadamu hatuwezi, yawezekana ukawa hivi, lakini karibu tumsogelee Mungu.
Yeah. Kabla ya mauti kumkuta huyu mama, alikuwa na matatizo na mtu yoyote?
Nafikiria binafsi navyoongea hapa ni kama tu mmoja wapo wa viongozi wa Wabondo, lakini tena ni jirani yake.
Ndio.
Nyumbani kwangu hivi, nyumbani kwake hivi.
Ndio.
Na isitoshe mama nimefanya naye kazi, ni mimi niliyekuwa dereva wake.
Ndio. Sawa sawa.
Na siku ile ambayo mama amepata umauti, nimeongea naye mimi binafsi usiku, nikamwambia mke wangu kajifungua.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa mjamzito, mwenzake amejifungua, akapiga vigeregere sana.
Ndio. Ndio.
Akasema Mungu wewe nimebakiliwa.
Hapa kuna tatizo.
Lakini
Kuna binti sijui anaitwa Sifa, sijui nani, ametrend sana kwenye magroup ya kijamii, anazungumzia habari za huyu marehemu kwa masikitiko makubwa sana.
Ndio.
Nyinyi kama viongozi wa Wabondo hapa Marekani, mmechukua jukumu gani la kuweza kufuatilia hiyo sauti ya huyu mama?
Aha, ni kweli, ni kwamba tu ni kweli.
Sasa mimi mwenyewe imenigusa na hiyo sauti ninayo.
Ni kweli.
Na hata kwenye hii interview nitaiweka kwa chini ili tufundishane kitu kwamba kwa nini huyu alitaka kufanya hivi na lengo lake lilikuwa nini.
Ni kweli. Kwa binafsi tu ndugu mtangazaji, unajua tunavyoishi kila mtu ana hali yake ya kuishi na kila mtu ana maisha yake na kila mtu kila anachokiongea naona kama ni kweli na ndo nzuri.
Ana maisha yake, ndio. Ndio.
Ila kibinafsi acha niongee ya kwangu ambayo nitakuwa nayo na uhakika. Huyu mwana mama, mimi sijakaa hapa kwenye media hii ai naonekana kila mtu ananiona kwamba kumsifia mtu sababu ya nini ametoa tuacha. Sisi tuna mazoea, mtu akishakufa tunataka tumproud sana. Mimi sio hivyo. Nazungumza kile nilichokiona na kile nilichokisikia.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba huyo mama hakuwa na matatizo na mtu.
Ndio.
Binafsi nilikuwa dereva wake kumpeleka kazini na kumrudisha.
Ndio.
Huyo mama hali yake ilikuwa ni kicheko. Alikuwa hataki mtu akae kimya.
Ndio.
Sijamsifu ila naongea ni kweli.
Na ndivyo ilivyo.
Mtu hataki, alikuwa anataka, yaani ukikaa kimya tu anakuchekesha sana. Ukiwa unatembea hivi, yeye anataka akutikise tu kukomoa ili mcheke. Hizi ni sifa za huyu mama. Alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu anapenda kicheko sana, hakutaka kuwa na ubinafsi. Lakini endapo kama mwingine ataongea ya kwake, ndo mtazamo wake, lakini kwangu mimi haya nayoongea ndo kweli.
Asante. Najua uko busy na watu wanakuhitaji.
Ni kweli, ni kweli.
Nilikuwa na vitu vingi nitaka nikuulize.
Ndio.
Kwa mfano labda hata mume wake alikuwa na matatizo na watu wengine, ama watoto zake, ama anadaiwa, ama nini nini sijui.
Hapana, navyomfahamu Patrick mimi. Patrick ni mtu tumeishi naye pale.
Ndio.
Patrick huyu kwanza, Patrick nayemwongea ni mtu alikuwa anatumika kazi na mke wangu mimi.
Na Patrick ndo mume wa huyu marehemu.
Ndo mume, ndo mume.
Ndio.
Patrick hana shida na mtu.
Sawa sawa.
Na kwanza ni bado ni wageni ndugu yangu. Mbona mwana miezi 8 hapa? Si kana kwamba ameshafanya miaka wanajulika, hapana.
Wow.
Kwanza hata watu wengine kuwafahamu imekuwa ni shida. Sababu unajua mtu bado ni mgeni, hatafahamu maeneo yote.
Ndio.
Unaona?
La mwisho, mtaa wanaoishi una mazingira gani ya watu majirani zake? Mtaa wanaoishi hasa kwa Wamarekani wa asilia wa hapa.
Mtao na ndio ni kweli mtaa wanaoishi tuko tumechanganyana.
Ndio.
Kabila nyingi, kuna Waspanish, kuna sisi Wakongomani Wabembe, kuna Wasomalia, watu tu kwenye mchanganyiko tu.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Ni hivyo.
Lakini hapa Louisville kuna mitaa ambayo huwa ina stories za kupigana pigana risasi sana. Labda ndo mtaa waliokuwa wanaishi na ndo haya yametokea hivyo, sijui, sina uhakika kwa sababu sijafika nyumbani kwake.
Hapana. Siwezi nikashuhudia hilo sababu unajua mitaa kweli ni mingi na sifa zinaenda hivyo, lakini mimi nashuhudia kile ambacho nimekiona ndugu mtangazaji.
Ndio. Kwa sababu wewe ni jirani yake.
Na tena nakaa naye pale. Ni kweli mtaa tunaokaa imekuwa tu yani ni kitu cha kushangaza, tunashangaa.
Sawa sawa.
Ni kweli nizungumze hivyo.
Haijawahi kutokea kwa mtu mwingine katika mtaa huo?
Tangu mimi niwepo pale, tangu yawezekana kama imefanyika nilikuwa sijafika.
Ndio. Ndio.
Lakini tangu niwepo pale ni mara ya kwanza kuona mtu amepigwa risasi nikishuhudia pale.
Asante kwa muda wako.
Asante rafiki.
Sitaki kuingilia serikali na sitaki kuingilia maamuzi ya serikali wala kutaka kujifanya mimi sasa nataka kuchimba mpaka nipate kumjua muuaji.
Asante. Ndio.
Sio kazi yangu.
Ndio, ndio. Asante.
Kazi yangu ni kuwaletea Wabondoa habari na kutaka kuambia ukweli, kwa sababu kuna watu wanataka kupotosha hii habari, na ndio maana nimekuita kiongozi kwa ajili ya kukuzungumzia hiki.
Ndio.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Asante ndugu mtangazaji.
Kama nitakuwa nimekukosea utanisamehe.
Hapana, hujanikosea. Asante sana rafiki, hujanikosea. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Na niombe tu kazi endelea nayo rafiki.
Asante.
Ni nzuri sana.
Asante. Asante.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amina. Jamani, tumehusiwa sisi tuendelee na maombi. Kwa hiyo kama wewe hutaki kuomba, yakikukuta usiniulize mimi. Mimi kazi yangu ni kukuletea habari, na sio kwamba mimi najua sana. Wapo wanaojua sana na wamekaa kimya, lakini hawawezi kufanya kama ninachokifanya mimi. Naitwa Kevin Diploma ndio jina langu. Endelea kukaa hapo kwenye Manye Media, tutakuletea habari hii mwanzo mpaka mwisho, na hata ikionekana twende mahakamani, sisi tutafika ili tukwambie ni nini kinaendelea. Asante.